Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu tena kwenye uchambuzi wa michezo. Leo umepigwa mchezo wa play-off kati ya Mbeya City dhidi ya Mashujaa wa kule Kigoma. Kwa hiyo Mbeya City pale uwanja wa Sokoine walikuwa wanakipiga dhidi ya Mashujaa. Sasa bana, kwenye mechi hii kama una kumbukumbu vizuri, aggregate ilikuwa ni Mashujaa walikuwa wanaongoza goli 3 huku Mbeya City wakiwa na goli 1. Mechi ambayo ilimalizika pale uwanja wa Kigoma, Mashujaa waliibuka washindi kwa magoli 3, lakini Mbeya City walifanikiwa kufunga goli 1 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kabisa Mbeya City wanahitaji kushinda zaidi ya goli 3 ili waweze angalau kujiweka kwenye nafasi nzuri. Lakini haijawa vile ambavyo watu wengi wametarajia, haijawa matokeo mazuri kwao kwa sababu wameshindwa kupata yale matokeo ambayo watu wengi walitarajia. Ikumbukwe mwaka 2013, 2014 Mbeya City wakati wanashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni timu ambayo ina hamasa kubwa, ilikuwa ni timu ambayo ina utaratibu wa kusafiri na mashabiki kila iendapo. Ikienda Dar es Salaam inasafiri na wachezaji wake, ikienda Dodoma inasafiri na wachezaji wake, popote pale itakapoenda inasafiri wachezaji wanapokwenda basi na mashabiki wanakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo inasafiri na mashabiki popote pale ambapo inakwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo ina kundi kubwa la mashabiki na ilitokea kupendwa sana. Na hatimaye baada ya mchezo wa leo kumalizika, Mbeya City amepigwa goli 1 na Mashujaa na ameshindwa kurudisha. Kwa hiyo rasmi Mbeya City ameshuka daraja. Msimu ujao, msimu 2023 2024 ligi kuu, basi Mbeya City hatutakuwa naye tena. Labda pengine anaweza akapanda ligi msimu unaofuata, lakini kwa msimu huu bana Mbeya City ameaga mashindano, bye bye, ameshuka daraja na sasa pengine atacheza huko ligi daraja la kwanza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwape pole sana Mbeya City, tunawashukuru sana kwa kuwepo ligi kuu, tunawashukuru kwa kutupa changamoto, tunawashukuru kwa kila kitu. Pengine wanaweza wakajipanga wakarudi tena kwenye ligi. Kwa hiyo Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na hamasa kubwa sana. Timu ambayo kusafiri na mashabiki kutoka Mbeya kwenda sehemu yoyote ile ambayo timu inaenda kucheza ilikuwa ni jambo zuri sana, na hii ilikuwa inafanywa na timu chache sana. Timu kama Young Africans, Simba Sports Club ni timu ambazo zina kawaida kusafiri na mashabiki popote pale wanapokwenda, mkoa wowote ule wanapokwenda. Ilikuwa ni tamaduni ya hizo vilabu lakini kwa Mbeya City nao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho wamekiongeza, kuna thamani ambayo wameongeza, kuna vitu ambavyo wamewafundisha mashabiki wa vilabu vingine kwamba wanaweza wakasafiri na timu yao popote pale ambapo inakwenda. Kwa hiyo ni jambo zuri, kitu kizuri tumejifunza kutoka kwao. Tunawashukuru sana na tutaendelea kuwa pamoja nao licha ya kuwa wameshuka daraja, lakini tuko pamoja nao na tunawapa mkono wa kwaheri. Tunawatakia maandalizi mema ya kucheza ligi daraja la kwanza, tunawapa mkono wa kwaheri na kadhalika. Najua mashabiki wa Mbeya City watakuwa wameumia sana, lakini tunawapa pole sana, tunawapa pole, na kikubwa zaidi tunawakaribisha Mashujaa, tunawakaribisha ligi kuu, waendelee kutengeneza challenge kwa vilabu mbalimbali, waendelee kutanua wigo wa mashabiki kutoka kule Kigoma. Sasa Kigoma na wenyewe pia watakuwa na timu, kwa hiyo vilabu vitakuwa vinasafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda kufata timu kule Kigoma. Ebana, sina budi kusema bye bye.